Sometimes kama hivyo tutafanyaje? Hatuna jinsi. Wakubwa wameshinda basi, hatuna jinsi.
Nani alikuwa ameotea katika mchezo pale?
Watu wengi wameona mpira, hata mwenyewe nadhani umeona mpira. Siwezi kusema mimi mpaka nikwambie nani kaotea. Lakini vitu vinaonekana kabisa. Na hata ukienda kuangalia kwenye video sasa hivi utaona.
Unazungumziaje ujumla mchezo ulivyokuwa?
Mchezo ulikuwa vizuri, tumeweza kucheza vizuri, tumeelekeza vizuri wachezaji wetu na wamefuata kile ambacho tumeona, ndio maana wameshinda na kutufunga. Toka kipindi cha kwanza mpaka inafika dakika zile napata goli kama lile. Lakini sio mbaya. Tunarudi kujipanga na tunaendelea na mechi zingine sababu ndio kwanza mzunguko wa kwanza tunamaliza, kwa hiyo tunarudi kujipanga tuendelee na mechi zingine.
Wengi wa
Pengine kocha, kutokana na matukio kama haya ambayo mlikuwa mkiyalalamikia, labda kwa namna gani anapunguza ari kwa timu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara?
Inapunguza hali kubwa sana kwa sababu ukiangalia sivyo tunajiandaa, tunatumia gharama kubwa kutoka Mbeya kuja hapa. Alafu matokeo yanakuwa kama hivi, inakuwa haipendezi kwa sababu sisi pia tuna haki ya kupewa sheria 17 za FIFA. Au sio? Sio kwa timu kubwa tu anaangaliwa, inakuwa haipendezi.
Baada ya tukio lile tulikuona ukiwaambia wachezaji watulie, watulize akili, tena ukionyesha kwa ishara ya mikono. Kwa namna gani pia uliona umuhimu wa dakika zilizobaki na kuwatuliza wachezaji wako?
Kwa sababu dakika zilizobaki zilikuwa kama dakika 7 au 8. Kwa hiyo kwa timu kama Simba ukiwa wachezaji wote wamepanic, mnaweza mkaongeza goli la pili, goli la tatu. Ndio maana nikawa natumia nguvu nyingi kwa nini? Kwa pia watulie na tumefanikiwa mpaka mbele umeisha kufunga goli moja, sio mbaya. Ndio tunarudi kujipanga, tuangalia mechi zinazokuja.
Tuliona uliblock njia nyingi sana na mwisho wa siku wakapata bao ambalo nyie mlikuwa mkilalamikia. Pengine plan ilikuwa ni kuzuia walau kuondoka hata na alama moja.
Unajua mechi nyingi za Simba sisi tumeziangalia na tunajua uzuri wao uko wapi. Na ndio maana tukaelekeza wachezaji wetu jinsi ya kucheza. Na ndio maana umeona njia zao zote tumeweza kuzikamata, hawajaweza kupenya mpaka imetokea ile pale. Kwa sababu kila njia ukijaribu, na tulikuwa tunajaribu kuwasisitiza wachezaji wetu. Na ndio maana tumeweza kufanikiwa, imetokea goli kama lile. Kwa hiyo sio mbaya. Tunarudi kujipanga kwa ajili ya mechi zingine.
Wakati mchezo unakaribia kumalizika, uliacha watu watatu nyuma dhidi ya mtu mmoja. Pengine nini ulikiona mwalimu?
Sijakuelewa.
Kulikuwa na walinzi watatu dhidi ya mshambuliaji mmoja wa Simba.
Yes.
Pengine kitu gani ulikiona mwalimu?
Unajua wachezaji wangu walikuwa wameshapaniki tayari. Kwa hiyo huwezi kwa riski kwa muda ambao mpira ushaenda, muda ushaenda. Kwa hiyo siwezi ka riski na unaona washapaniki. Kwa hiyo nikaamua bana tucheze tumalize. Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.